INFOTECH, nami ni msanoji wako Nuri Mohamed. Niko hapa kukueleza story kuhusiana na teknolojia kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Na hapa tunazungumzia zile story kutoka kwenye ulimwengu wa teknolojia ambapo tunakuletea kwa lugha rahisi na adhimu ya Kiswahili. Na kwa siku ya leo kutokea kwenye INFOTECH nitakueleza kuhusu simu. Unajua, kwa matumizi ya kawaida ya simu unakuwa unatumia vitu mbalimbali kutokea kwenye simu yako, hususan kwa wale ambao wanatumia smartphone. Nazungumzia simu janja. Kuna vitu vingi ambavyo vipo kwenye simu yako, lakini inawezekana unaviona ni vitu vya kawaida au haujui matumizi yake halisi kwenye simu yako. Siku ya leo nataka nikueleze vitu viwili vikubwa kwenye simu yako ambavyo inawezekana unavitumia pasipo na kujua matumizi halisi ya vitu hivyo. Kitu cha kwanza ni tundu linalopatikana pembeni ya sehemu ya kuwekea earphone, au kwa baadhi ya simu inakuwa inapatikana pembeni ya sehemu ya kuchajia simu yako, au unaweza ukaiita charging port. Sasa bwana, ili tundu dogo lina matumizi makubwa sana. Inawezekana unaliona la haufahamu matumizi halisi ya hicho kitu. Hii ndiyo microphone ya simu yako, unaweza ukaiita mic ya simu yako. Kama unataka kurecord kitu chochote kwa njia ya sauti, basi utatumia hilo eneo kwa kukusanya mawimbi ya sauti ambayo unataka kuirecord. Lakini pia kama unaweza kupiga simu, basi eneo hili ndilo ambalo linakuwa karibu kabisa na mdomo, na lengo lake ni kukusanya mawimbi ya sauti kwa ajili ya kufikisha kule ambako unataka kufikisha, right? So kama unakuwa unapiga simu, hili eneo ndilo ambalo linakusanya mawimbi ya sauti na kutumwa kwenda kwa yule ambaye unazungumza naye. So hiyo ndiyo kazi ya hilo eneo ambayo ni tundu dogo ambalo linapatikana pembeni ya earphone jack, au sometimes unaweza ukaikuta pembeni ya sehemu ya kuchajia simu, au unaweza ukaiita charging port. Kitu cha pili bwana ni tundu dogo linalopatikana nyuma ya simu ambalo lenyewe linakuwa kati ya kamera ya simu pamoja na tochi, na hii inaitwa rear microphone. Hii rear microphone kwa jina lingine inaitwa main microphone, na kazi yake kubwa ni kuhakikisha sauti zote ambazo zinakuwa zinaingia kwenye simu yako basi zinakuwa zinaingia vizuri. Lakini pia kazi yake ya pili ni kuhakikisha zile sauti zote ambazo hazistahili kuingia kwenye simu yako wakati unapiga simu au unafanya recording kwenye simu yako basi zinakuwa zinaondolewa. Hapa nazungumzia zile kelele zote zinakuwa zinazuiliwa na hii main microphone, au kwa jina lingine unaweza kuiita rear microphone. Na hii mara nyingi inakuwa inapatikana nyuma ya simu, kati ya kamera ya simu yako na tochi. Lakini pia kwa baadhi ya simu inakuwa inaunganishwa pamoja na microphone ambayo inapatikana pembeni ya sehemu ya kuwekea earphone, au unaweza ukaiita earphone jack, au kwa simu zingine huwa unaipata pembeni ya sehemu ya kuchajia simu, au unaweza ukaiita charging port. Hii ni INFOTECH ya NMG Radio, na kwa siku ya leo nimekueleza kuhusiana na microphone pamoja na main microphone na sehemu zake ambazo zinapatikana. So kama umekutana nazo basi ni microphone pamoja na main microphone na kazi zake nimekueleza kwenye INFOTECH ya siku ya leo. Unaweza kuendelea kuitegea sikio NMG Radio kupitia link ya www.muzikitz.blogspot.com. Mimi ni Nuri Mohamed, mpaka muda mwingine, kwa sasa nasema bye bye.